Waziri wa Madini Angellah Kairuki ametoa agizo hilo alipotembelea migodi ya wachimbaji wakubwa na wadogo kwenye eneo la machimbo ya madini ya Tanzanite Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara na kusikiliza vilio vya wafanyakazi hao wa migodini.
Lakini kufikiria wakurugenzi wangu wazuri hawa hapa walipata mshahara hata mmoja, basi nikajifungua jamani.
Sisi wafanyakazi tunataka tulipwe mishahara ili tuchangie pato la taifa, tuepukane na ukwale, yani kuombaomba.
Wakurugenzi wa kampuni ya Tanzanite One Faisal Shabai na mwenzake Hussein Gonga wamemhakikishia Waziri Kairuki kuwa katika kipindi cha miezi miwili ijayo wataanza kupunguza malimbikizo hayo.
Nikukaribishe sana Mheshimiwa Waziri.
Kama wakurugenzi tumeshakaa na tumeangalia utaratibu mzima kwamba gharama yetu sisi ya kuendesha mgodi unaweza ukawa wa kiwango gani, na tukakubaliana sisi tukawa na board resolution baina ya kampuni, yani wawekezaji wote sisi madirectors, na kila mmoja ata chip in finance kutokana na share alizokuwa nazo.
Kwa hiyo ninavyosema hivi nitalifuatilia kwa karibu.
Naam, tutajitahidi.
Niliwapa muda nikijua nitafika hapa na tutayazungumza.
Naam.
Kwa hiyo ni ombi langu kwamba Mwenyezi Mungu atawajalia kama ambavyo mmeahidi kwenye hadhara hii kwamba si chini ya miezi miwili, mwezi wa 8 itakuwa imelipwa, si ndivyo eh?
Naam. Naam. Naam.
Baada ya hapo tutakuja tutaketi tena.
Inaelezwa kuwa baadhi ya wafanyakazi hao hawajapata mishahara kwa takriban miezi 9 hadi 10. Ramadhan Mvungi, Azam News, Simanjiro.